Ukiwa na gari kwenye dimbwi, halafu ukafungua mlango wa gari lako ukatema mate, siyo dawa hata kidogo itakayosaidia barabara hii kupitika. Ndiyo, siyo dawa. Dawa ya madimbwi haya kwenye barabara hii ni umoja na ushirikiano baina yenu na watumiaji wa barabara hii, ili kuonana na wahusika, kukaa pamoja, kutafuta njia ya kupata ufumbuzi utakaowezesha madimbwi haya kutafutiwa dawa. Ndugu zangu, kwa kweli madimbwi ni makubwa mno, yanaleta tabu kweli kweli. Waendesha magari wanaochepukia kwenye barabara hii ya Mwenge wanateseka. Ndugu zangu, bodi ya mikopo ni taasisi kubwa. Sasa mbele ya ofisi hii kuwa na madimbwi kama haya siyo sawa hata kidogo. Sasa magari yanazimika kwenye madimbwi, njia haipitiki. Kwa kweli hali ni mbaya hapa. Wahusika munaosimamia barabara ndogondogo za mitaani, nendeni Mwenge mbele ya ofisi ya bodi ya mikopo, mukaangalie barabara iliyo mbele ya ofisi hiyo ilivyoharibika. Kama munaweza kufukia angalau mashimo tu kwa kifusi, itasaidia mno. Mwewe amewaonyesha tu, halafu anaruka zake. Hoi.